Moja ya jambo ambalo watu wengi nadhani wanaweza kuwa wanatamani wasilisikie au waone limeisha kabisa ni machafuko ambayo huwa yanatokea Marekani, na mara nyingi huwa yanasababishwa na wazungu askari, na maanisha pale wanapokuwa wanawafanyia sivyo ndivyo raia wenye asili ya Wamarekani weusi, yaani Wamarekani weusi. Matukio haya yamekuwa yakizua gumzo maeneo mbalimbali ya Marekani. Machafuko mengi yamekuwa yakitokea. Kama unaweza kukumbuka kwa kuna ya Floyd yale yalitokea kipindi fulani hapa nyuma. Na sasa basi nikwambie, Marekani pia limezuka lingine ambako ni mtu mmoja mweusi nchini Marekani, Daniel Prude, amefariki dunia baada ya kundi la polisi nchini humo kumvalisha kofia na kisha kumgandamiza kichwa chake kwenye barabara ya lami kwa dakika 2. Inaaminika kuwa Prude aliuawa Machi 3, 2020 baada ya kufanyiwa tukio hilo, kisha watoa msaada wa huduma za afya kumwaisha hospitali na kupoteza maisha siku 7 baada ya kufanyiwa tukio hilo. Kifo chake hakikufahamika na watu wengi kabla ya jana familia yake kufanya mkutano na waandishi wa habari kisha kuachia kipande cha video kikiwaonyesha polisi walivyomfanyia tukio hilo. Kaka wa Prude, Joe, alihoji ni wangapi watapoteza maisha katika jamii mpaka watu waelewe kwamba haya matukio yanapaswa kupingwa na kupigwa vita. Hiyo ni story fupi kumuhusu Prude, lakini matukio kama haya yamekuwa yakitokea sana Marekani. Kama ni mtu wa kufuatilia habari na kupenda kuzifahamu, naamini habari hii itakuwa songeni masikioni mwako kusikia mtu mweusi amefariki dunia kutokana labda na askari wamemfanyia hivi au mapigano ya wazungu pamoja na watu weusi, hasa kule nchini Marekani. Jina ninaitwa Pasco Mwakioma, Pasco mzee wa chimbo. Nipate kupitia Ayo TV, kupitia YouTube, jina ni Millard Ayo.